TB Joshua kwa kukutwa na skendo ya kunyanyasa na kuwabaka waumini wake huku akiwalazimisha kutoa mimba. Ushahidi wa unyanyasaji ulioenea mitandaoni unaonyesha kwamba mwanzilishi wa kanisa hilo kubwa la Kiinjili ya Kikristo duniani imefichua matendo ya kinyama aliyokuwa anayafanya. Makumi ya waumini wa zamani wa kanisa la Synagogue Church of All Nation, watano ni Waingereza, wamedai ukatili huo ulifanywa kwa pamoja ya ambao ni ubakaji na utoaji mimba kwa lazima uliofanywa na marehemu TB Joshua wa Nigeria. Madai ya unyanyasaji katika eneo la siri la Lagos yamedumu kwa takriban miaka 20. Kanisa la Synagogue Church of Nation halikujibu madai hayo, lakini ilisema madai hapo awali hayana msingi. TB Joshua alifariki mwaka 2021. Alikuwa mhubiri mwinjilisti mwenye mvuto.